Mbwembwe za matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka jana yanazidi kusheheni kote nchini. Watahiniwa kila mmoja wao akikolesha kung'aa kutokana na jitihada zao masomoni. Mbwembwe hizi zikisheheni leo katika kaunti ya Kitui. Hii ni baada ya msichana huyo anaishi na ulemavu wa ngozi kujikakamua na kuwa miongoni mwa 15 bora katika matokeo yaliyotangazwa jana na Waziri George Magoha. Nzomo alikuwa mtahiniwa katika shule ya upili ya Moi Girls Nairobi, na kulingana naye kujikakamua na kutilia nta unyanyapaa kulimwezesha kung'aa na kupata alama A ondoa.
Oh, I've been following up teachers. I've been following what they've been telling me. My teachers were so supportive. Like wananiambia, "Gloria, you can make it, you can make it." So nikaona, okay, if these teachers are wako supportive, so supportive to me, so I really have the potential.
Very much excited today to celebrate my daughter is among the top 15 in nationwide.
Kwengineko, mtahiniwa aliyeng'aa mwaka 2016 katika matokeo ya KCPE amepitiliza tena makali yake ya kung'aa katika KCSE miaka 4 baadaye kama mwanafunzi bora kaunti ya Samburu. Joseph Joachim Gicheru anadai kuwa alitarajia matokeo mazuri japo kuwa bora kote nchini haikuwa katika matarajio yake.
The time I was in primary school, it was really a tumultuous period, attacks and everything. You have to go early to school. You arrive home a little bit late. There were security issues, but even in all through those challenges, I had to read. So I want to tell you something. Just ignore the challenges. You're not the only one, the only students in the country facing challenges.
Ya furaha ya kichacha kwa wengine, matokeo yalijiri na kukata tamaa. Rudni Baraza, mtahiniwa bora katika shule hii ya upili ya Uhuru Boys jijini Nairobi, anadai kuwa hatima yake ilikuwa kukomoa alama A, japo matokeo yalijiri tofauti na matarajio yake.
And I scored a mean grade of B plus. Honestly, at first time I was shocked. I cried because it wasn't the grade I expected. I expected to score an A, but I was told to just take it and accept it.
Matokeo ya KCSE mwaka jana yameona watahiniwa zaidi ya 143,000 wakipata nafasi katika vyuo vikuu, huku waliosalia zaidi ya 600,000 wakihimizwa kujiunga na taasisi za kiufundi. Milliah Kisienya, Mwanga wa Ebru.